Sawa, sasa nyinyi watoto, hii nyumba yangu. Nyinyi mabinti nawafuatilia sana, nyinyi mabinti amfungi. Na mlivyokuja hapa, nyinyi wote mlisema Waislamu. Kwa nini amfungi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunachana aibu kwa majirani zangu. Majirani watanielewaje mimi nikiwa na wapangaji wafungi?
Sasa wewe babu, wewe utajuaje mtu ana matatizo gani?
Huu mwezi kila mmoja atakuwa na matatizo, kila mmoja atakuwa anaumwa. Nasemaje? Mimi mtu ambaye siyefunga kwenye hii nyumba yangu mimi sitaki. Na washinda hata mimi mtu mzima. Nafunga 30 zote, nafunga sita, nafunga alihija, nafunga sijui kwa nani, mimi nafunga zote.
Hasa kama mimi babu, hapa nilipo natumia dawa za UTI pia na malaria. Unafikiri mimi nitafunga vipi?
Tata! Mtoto una majaribu wewe, muda mwingine mpaka nakuota mchana mchana. Una video ule muda mwafaka kabisa kuanzia saa 8 kwenda 9, 10 fulani hivi. Unapita na moweso ya baridi. Moweso akwambia inatoka jasho kwa ubaridi, unapita nayo mbele. Sasa hizi babu, sasa hizi babu. Majaribu hayo.
Sasa babu, bora wewe unafunga lakini unaonekana kama huna imani.
Si ndio kama nafunga sina imani kivipi bwana? Sasa wewe mtu unapita, mtu anafunga unapita na moweso. Eh, ndio unasemaje?
Babu, mimi kasema nishakushia moto tijari.
Mwambie hivi bibi yako ni hayo maji nitaoga baadaye.
Sio maji, chakula.
Wewe mtoto wewe. Chakula wakati mimi nafunga. Wewe jizi nini wewe?
Ii, babu wewe mfungaji kila siku nakula asubuhi.
Toka. Mbabu. Au ni kwamba uende shule. Siri hii sitaki itoke. Ole wewe nisikie. Mnama. Ni watoto.
Kobe.